Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'da nabiyina Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Wapenzi watazamaji, kama kawaida tumekutana tena katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir, tukiwa tunazungumzia katika kipengele ambacho kinazungumzia ahkamun tahumu almuslim, hukumu ambazo ni muhimu zinamhusu Muislamu. Katika kipindi kilichopita tulisimama katika kuzungumzia haki za maswahaba. Ni zipi haki za maswahaba? Ni upi wajibu wetu kwa maswahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala anhu? Tukazungumza mengi ikiwemo kwamba wao wametuletea dini, wao walipigana kwa ajili ya Uislamu. Leo hii sisi ni Waislamu kwa sababu ya juhudi zao walizozitoa kwa mali zao na miili yao na maisha yao kwa ajili yetu sisi. Tukataja baadhi ya haki za wajibu ambazo ni wajibu kwetu sisi kuzisimamia kidete kabisa. Haki ya kwanza tukasema ni lazima tuwapende masahaba wote bila kuchagua. Lakini jambo lingine tukasema tuwatakie radhi masahaba, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Allah awaridhie masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Lakini pia salamatu qulubina, tuwe na nyoyo zilizokuwa salama na ndimi safi wakati tunapowataja masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Lakini pia tuziwie ndimi zetu kuzungumza yale ambayo yaliyotokea katika masuala ambayo ni ya kimaisha, ugomvi na mambo mengine haya yapo yalitokea. Kwa nini? Kwa sababu wao sio maasumina, hawajasalimika na makosa. Masahaba wanakosea, lakini sisi hatujatumwa kwamba tuwazungumzie masahaba makosa yao na nini na yale yaliyojiri baina yao, bali Mtume alayhi salatu wassalam ametuelimisha na kutufundisha kwamba yale yaliyojiri baina ya masahaba tuyanyamaze. Katika kipindi hiki wapenzi watazamaji, tunaendelea katika kuzungumzia hizi haki za masahaba na tuko katika kuzungumzia masahaba 10 bora ambao wanaitwa al-asharatul mubashirina bil janna. Wa kwanza kabisa katika hao masahaba ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aamini kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu yeye ndiyo sahaba wa kwanza bora kuliko wote. Aamini hivyo, na hivyo ndivyo ilivyo, na ndio aqida au itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Aamini ya kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ndio bora. Thumma Umaran, kisha aamini kwamba Umar ndiye anayemfuatia Abu Bakar. Thumma Uthmanan, kisha Uthmanan, kisha thumma Ali, kisha Ali ibn Abi Talib, kisha Talha. Kisha mtu aamini, Muislamu aamini kwamba baada ya Ali ibn Abi Talib sahaba anayefuata kwa ubora ni Talha. Kisha sahaba anayefuata baada ya Talha ni Az-Zubair, Zubair ibn al-Awwam ni katika masahaba ambao ni wakubwa. Pia miongoni mwa hao masahaba baada ya Zubair ni Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf. Na kisha sahaba anayefuata baada ya Abdurrahman ibn Auf ni Saad ibn Abi Waqas, ni Saad, sahaba Saad ibn Abi Waqas. Kisha sahaba mwingine ambaye anayefuata baada ya Saad ibn Abi Waqas ni Said ibn Zaid, Said ibn Zaid. Lakini sahaba mwingine ambaye anayefuata baada ya Said ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Hawa ni masahaba 10 ambao ni masahaba bora kulikoni masahaba wengine, ingawa hawa wengine nao pia wana ubora wao mkubwa tu, lakini tunasema hawa ambao imethibiti nas hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwazungumzia hawa masahaba kwamba wamebashiriwa pepo wakiwa hai. Hawa wanaitwa al-ashara, ni masahaba 10 al-mubashirina bil janna, na hawa ndio bora. Thumma amatul muhajirin, kisha baada ya hawa ni muhajirina, masahaba ambao waliohama kutoka Makka kwenda Madina. Thumma man shahida Badran, kisha wale ambao waliokwenda kupigana vita vya Badr. Angalia hawa masahaba 10 ni bora. Wanaofuatia ubora kwa hawa masahaba 10 ni wale masahaba ambao waliohama kutoka Makka kuelekea Madina. Kwa nini hawa ni bora, wapenzi watazamaji? Kwa sababu waliacha kila kitu chao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakaelekea Madina Munawwara. Kwa hiyo wamekuwa bora kwa sababu ya juhudi hizo. Lakini pia miongoni mwa masahaba bora baada ya muhajirina ni ahlu Badrin, ni wale ambao waliokwenda kupigana vita vya Badr. Subhanallah, katika hili swala la wale waliokwenda kupigana vita vya Badr, washirikina Miongoni mwa vitu ambavyo wanavyovifanya ni kufanya dua inaitwa Albadiri. Albadiri imetokana na vita, imetokana na masahaba waliokufa katika vita vya Badr. Sasa hawa masahaba waliokufa katika vita vya Badr, washirikina wanawaomba katika hiyo dua ambayo inaitwa Albadiri. Albadiri Kiswahili, lakini wenyewe inatakiwa iitwe Ahlul Badri, yani dua ya Ahlul Badri. Na imekuwa maarufu sana dua hii kwamba ni dua kiboko kwa waizi, sijui kwa wafanyaje na kufanyia Albadiri utakufa. Yote haya ndugu zangu katika imani ni batil, ni uongo na ni ushirikina, na ni kuwaomba watu ambao waliokufa ambao hawana manufaa kwa wale walio hai, bali wale waliokufa wanahitaji wao waombewe dua. Kwa hiyo ukisikia Albadiri ujue ni ushirikina huo, ni dua ambayo ya kuwaomba watu waliokufa. Kwa hiyo nimeizungumza hii Albadiri kwa munasaba kwamba Ahlu Badri ni masahaba waliokwenda kupigana katika vita vya Badri. Ndani ya wale waliopigana kuna waliokufa radhiallahu ta'ala anhum, na kuna waliobaki wakaishi na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wale ni bora baada ya hawa ambao ni muhajirin. Kisha hatua inayofuata ni al-Ansar, ni masahaba ambao walioishi na kuwapokea, waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawapokea ndugu zao kutoka Makka ambao wanaitwa ni Ansar. Ansar, subhanallah, jina hili limekuwa na muonekano mbaya katika jamii, hasa katika safu za Waislamu, lakini ni neno, ni jina zuri ambalo lilipewa watu wazuri ambao wanasifika. Historia itaandika kwa wino wa dhahabu kuhusiana na ukarimu waliofanya Ansar. Ansar maana yake ni watu waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu waliowanusuru wenzao katika masahaba waliotoka Makka na kwa kufukuzwa na kwa kutaka kuuliwa na kuja katika mji mtukufu wa Madina, wakamnusuru Mtume na wakawanusuru wenzao. Hawa waliitwa ni Ansar. Ansari ni watu wa Madina, ni Waislamu na ni masahaba. Na taasisi nyingi zimeanzishwa duniani kwa jina la Ansaru As-Sunna. Ansaru Sunna maana yake ni watu wenye kuzinusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekaribia kuondoka na kupoteza thamani yake katika jamii. Ndugu yangu, wewe ni shahidi, inawezekana swala la sunna umeshikamana juzi, lakini huko nyuma sunna ilikuwa imekufa, haijulikani kabisa. Yani watu walishika maana ya ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, wakaacha sunna za wajib, wakaacha sunna za muharram, wakaacha sunna za mustahabba kwa kigezo kwamba ukifanya sunna wewe unapata thawabu, kiacha basi. Watu wakanyewa ndevu zao ambazo kumekuja awamiri za wajibu katika kufuga ndevu. Watu wakaburuza maguo yao, watu wanawake kavaa uchi kabisa. Mwanamke anavaa kanga, anavaa kitenge, anavaa dera, anatoka katika public ya watu. Kwa nini? Hajafundishwa nguo. Lakini hawa watu Ahlu Sunna wamekuja kubainisha na kueleza umuhimu wa kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaita Answaru as-Sunna. Answaru Sunna manake ni watu wenye kuinusuru na wenye kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio dini nzima. Qur'ani hatuwezi kuijua mpaka turudi katika sunna. Swala zetu tano tunazoswali zimefundishwa na sunna. Kila kitu, kuoa tumefundishwa sunna, kutoa zaka tumefundishwa na sunna, sijui kuhiji tumefundishwa na sunna. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Kila kitu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuacha sunna yangu hayuko na mimi. Wewe unakataa sunna, uwe mgeni wa nani? Ufuate dini ya nani? Umwabudu nani? Mtume Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokuleteni mtume yote chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume amekukatazeni epukaneni nayo, yaacheni kabisa, hayana faida kabisa. Subhanallah. Kwa hiyo hawa Ansar wanakuja katika martaba nyingine baada ya watu wa Badr, kwamba ni katika masahaba bora ambao waliokuja wakaipokea dini ya Mwenyezi Mungu, wakamnusuru mtume, Wakawapokea wenzao katika Muhajirin. Lakini pia hawa Ansar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'ani pale aliposema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanafadhilisha wenzao ingawa kile ambacho walichofadhilisha wenzao wao wenyewe wanakitaka, lakini wanaona wenzao ni bora. Hiyo ni sifa pekee ambayo waliopewa Ansar. Lakini sio hilo tu, zimekuja aya nyingi ambazo zinazothibitisha Mwenyezi Mungu kuwapenda Ansar, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Hapa kwenye mutatahirin wanachuoni wamezungumza kwamba ni al-Ansar. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa katika kujisafisha wanaanza mawe halafu wanafatisha maji ili kuweza kudumisha na kuimarisha usafi vizuri inavyotakiwa katika kustanji na mambo mengine. Kwa hiyo ala kula hali, ndugu zangu katika imani, napenda kuzungumza hili kwa ajili ya kuwaweka watu sawa. Kuwaweka watu sawa. Ukienda mfano kama nchi ya Sudani, unakuta taasisi ya Ansaru Sunna Al-Muhammadiya imefanya dauru kubwa katika kulingania watu waifuate sunna na waijue sunna. Ukija katika Ansaru Muslim Youth Center ya Tanga au Ansaru Muslim Lishababi Lislami, imefanya kazi kubwa katika kuitangaza sunna, tena kifua mbele kabisa. Wengi wameijua sunna kupitia taasisi hii. Alhamdulillah, imeeneza dawa takriban nchi ya Tanzania na nchi jirani, wale waliokuja wakasoma kwa wale waliosoma pale, ikishirikiana na taasisi ya zamani ya Al-Haramain Islamic Foundation na baadhi ya taasisi na maduati wengi ambao waliotakharaji katika jamiat al-alamia al-islamia. Kwa ndugu zangu katika imani, kiukweli ni sehemu ya fahari kupatikana taasisi zinazotetea na kufundisha jamii na kuelimisha umma kuhusiana na uhalisia na usalama wa kumfuata mtume, kwamba anayemfuata mtume ndiye aliyefanikiwa. Tofauti na hapo Waislamu taban tutapotea. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuthibitishe katika sunna. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwanusuru masahaba radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza hadithi nzito kabisa ambayo hadithi hii kila Muislamu lazima aijue, na hii ni alama inayoonyesha kila ambaye asiyewakirimu masahaba, kila asiyewaheshimu masahaba, kila anayewatukana masahaba, huyu ni mal'un katika dunia na akhera. Wallahi ni mal'un. Na wanaoshikilia namba moja kwa kuwatukana mashia, kwa kuwatukana masahaba ni mashia qabahahumullah, Mwenyezi Mungu awachafue. Hawa mashia katika dini yao namba moja miongoni mwa vitu ambavyo ni nguzo katika dini yao ni kuwatukana masahaba na kuwadhalilisha, kuwalani masahaba. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini katika hii hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tabrani. Mtume alayhi salatu wasallam anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Na hapa ndugu zangu imekuja ashabi, sio sahaba maalumu, masahaba zangu wote. Kwa kuwa ni masahaba, basi msithubutu kunyosha mdomo na kuwatukana na kuwakosea na kuwavunjia heshima masahaba zangu. Kisha Mtume akasema fawalladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Mola ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu anfaqa, atatoa mithlu Uhudi dhahaban, vitu dhahabu ambayo ina wingi kiasi cha mlima wa Uhud, ma adraka mudda ahadihim, asingediriki sadaka au ibada yoyote ambayo aliyoifanya au chochote alichokitoa sahaba cha mkono wake. Wewe toa dhahabu, hamlingani na thamani ya sahaba ambayo aliyoitoa tu kwa sadaka yake ya mkono wake, hailingani. Hailingani na thamani ya sahaba yoyote, hata chochote alichokifanya sahaba hailingani. Subhanallah. Angalieni, hawa ni masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateua kwa ajili ya kuitetea na kuilinda dini yake. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Muslim, lakini kuna hadithi nyingine ambayo imepokea Imamu Tabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anasema man sabba ashabi, yoyote atakayethubutu kutamka na kumlani na kumtukana swahaba wangu mimi, hapa si swahaba maalumu, ni maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alayhi la'natullah. Subhanallah, fa alayhi ish? Fa alayhi la'natullah. Yoyote mwenye kuwatukana maswahaba zangu akawatukana akawalani, basi jambo la kwanza mtu huyo atapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal malaika, na malaika watamlani, Wannasi ajmain, na watu wote duniani watamlani. Huyo mtu kweli atakuwa na kheri gani baina ya jamii? Ndugu zangu katika imani, yoyote ambaye anaemili katika madhehebu ya Kishia, katika dini ya Shia, ajitahidi atoke, kwa sababu ni maangamio na ni kupata laana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote. Tunaona katika nyiradi za Mashia baada ya swala wanasema Allahumma il'an Abu Bakar, Allahumma il'an Umar, Allahumma il'an Uthman, Allahumma il'an Aisha, Allahumma il'an Hafsa, Allahumma il'an kadha kadha. Hivyo ndivyo wanavyozungumza Mashia. Tunaona Mashia wakilani Abu Bakar na Umar na Uthman wakiitwa kwamba ni mataghuti. Katika vitabu vyao vimeeleza mambo mabaya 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 zaidi, mpaka kufikia kusema kwamba haiwezekani mtume huyu Muhammad akawa ni mtume wa Mashia kwa muda ambao khalifa wao wa kwanza ni Abubakar na khalifa wa pili ni Umar, khalifa wa tatu ni Uthman. Haiwezekani. Sasa utagundua ni chuki ilivyokuwa, ni jinsi gani chuki ilivyokuwa kubwa katika nafsi za hawa watu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini ndugu zangu katika imani, tujitahadhari. Maswahaba hawaguswi kwa lolote. Tunapaswa kuwapa haki zao kama walivyofanya. Maswahaba walitoa mili yao, maswahaba walitoa viungo vyao, maswahaba walitoa uhai wao, nafsi zao, mali zao, kila kitu kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni lazima tuwalinde, ni lazima tuwaheshimu, ni lazima tuwatukuze hawa watu kwa kusema radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika swali nambari 31, hal nubalighu fi madhi rasul? Je, tuende deep katika kumsifu mtume? Tuzidishe katika kumsifu mtume? Anil qadri alladhi a'tahu Allahu iyyahu, kwa zaidi, yani tupitishe kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Maana yake ni kwamba je, inajuzu kwa Muislamu akamsifu mtume zaidi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemweka, zaidi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amempa nafasi ile ya utume? Tukazidisha kwamba kwa sababu ni mtume wa Mungu, sasa sisi tunatakiwa tuzidishe, tuzidishe, tuzidishe. Inajuzu hilo? Jawabu wake ni kwamba la shaka anna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hamna shaka kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashrafu khalqillah, ni katika viumbe bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa afdalihim ajma'in, na ni mbora wa wote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo halina shaka. Kwa hiyo Muislamu aamini hivyo kwamba mtume wetu ni kiumbe bora kuliko viumbe wengine wote. Hilo tulijue namba moja kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume bora. Lakini tujue kwamba haijuzu, sawa, haijuzu kuzidisha katika kumsifu mtume zaidi ya vile ambavyo alivyoelekeza Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe mtume akiwa hai tumsifu vile. Tukizidisha katika kumsifu tutakuwa tumeiga kwa manaswara ambao ni Wakristo jinsi wanavyomsifu Yesu mpaka kumnyanyua kuwa Mungu. Sisi Waislamu tumekatazwa jambo hilo. Tunapaswa katika kumsifu mtume tuwe na mipaka, tuwe na mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha na yeye mwenyewe mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza katika maisha yake kwamba tufanye nini katika kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusizidishe vitu ambavyo havipo. Na mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea sana watu kuzidisha katika kumsifu pale aliposema katika hadithi sahihi kabisa aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullah, pale aliposema la tatruni, msinitukuze na kunisifu sifu, kama atarat an-nasara ibn Maryam, kama vile Wakristo walivyomtukuza na kumsifu sana Yesu mwana wa Mariamu au Isa alayhi salam. Kisha akasema fa innama ana abduhu, hakika mimi mtume ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, ni mtumwa wa Allah. Abduhu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema mtume faqulu, basi semeni abdullahi wa rasuluhu, basi semeni kwamba mimi mtume ni mja wa Mwenyezi Mungu wa rasuluhu. Kwamba katika kumsifu mtume ni kumwambia ewe mtume, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu na wewe ni mtume wake, basi inatosha. Lakini zaidi na zaidi, ulikuwa hivi, sijui kafanyaje, sijui kafanyaje. Yote haya ndugu zangu katika imani ni upotevu na haifai.
Walitrau huwa almubalaghatu waziyadatu fi lmadhi. Mtume alivyosema la tatruni, neno hili maana yake ni kuzidisha katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni ukisoma Barzanji jinsi gani watu walivyozidisha kumsifu Mtume. Wanasema eti Mtume alivyozaliwa alikuja Asia mke wa Firauni na Mariamu alivyo akaja kuangalia kushuhudia wakati Mtume anazaliwa na mama yake Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikilizeni huu uongo kabisa wazi. Eti Asia alifufuka akaenda kuhudhuria Amina wakati anamzaa Mtume. Mariamu pia naye, Mariamu mama yake Yesu. Angalieni jinsi walivyo tafuta tafuta kuiga, kuwaiga watu wasiokuwa Waislamu, kuwaiga manaswara. Eti Mariamu na yeye alifufuka akaenda Maka kwenda kuangalia jinsi gani Mtume anavyozaliwa na mamake Amina. Hii ni mubalagha katika kusifu Uislamu. Sio hilo tu, mubalagha katika mlango wa 4 wa Barzanji unasema wa hadha waqad istahsana alqiyam inda dhikri almaulidi sharif inda a'immati dhawi alulumi an-nasabiyya. Eti wa hadha, na kwa sababu hiyo sasa inastahiki kusimama wakati wa kumtaja Mtume, na hii ni rai ya wanachuoni wenye nasabu. Sasa wanachuoni wenye nasabu ni wanachuoni wa sheria, na haya maneno yamesema wapi kwa wao wanachuoni? Wamezungumzia wapi kuhusiana na hilo? Lakini pamoja na hapo, na imetajwa neno qad istahsana, imependezwa, lakini ni wajibu. Mlango wa 4 ukisomwa watu wasimama. Je, istihsani maana yake ni wajibu? Na ni wapi ambapo Mtume anasema mnisimamie? Kwa hiyo Mtume amesema mimi msinitukuze mpaka hiyo marhala, msinitukuze mpaka huko, mimi inatosha kusema mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake basi. Kwa hiyo watu wanasimama, wakishasimama kuna nyimbo wanaziimba, marhaba ya marhaba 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 ya nurul aini marhaba. Wanamkaribisha Mtume amefufuka kutoka Madina, amehudhuria kwenye vikao vyao vya maulidi vinavyofanywa na watu wa bid'a. Wanamwita marhaba, karibu wewe Mtume, karibu, karibu wewe mwenye nuru, karibu. Kisha watu Waswahili wenyewe wanasema ya Rasuli, tumekuja kwa madhambi ya daraja, ewe Mtume tumekuja kwako, tuna madhambi mengi, utusamehe. Hizi ni itikadi za kinaswara ambazo hazifai. Kwa hiyo tunazungumza mambo haya Waislamu, watu wajue kwamba tunachokikataza sisi ni Mtume kuzuliwa na kutukuzwa zaidi. Kwa hiyo haifai kumtukuza Mtume zaidi ya vile ambavyo ilivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake na malaika wake wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mnaamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni Mtume. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, umetufundisha namna ya kukusalimia, tunakuswaliaje? Mbona hii aya hatujaielewa? Masahaba hawakuelewa hii aya. Angalieni Waislamu katika mlango wa babu salati ala nabii katika kitabu cha Riyadhu Salihina cha Alimamu Nawawi rahimahullah, mwanafunzi mkubwa wa Imamu Shafi'i, ameweka mlango maalumu babu salati ala nabii, na ameeleza ni jinsi gani Mtume alivyowafundisha masahaba zake wamswalie. Mtume akasema qulu, tena alinyamaza kwa muda sana mpaka aliponyamaza mwisho akasema qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Hii ndio swala aliyoifundisha Mtume. Na Muislamu aliyoshikamana na sunna, Muislamu anayetaka kumfuata Mtume, swala hii anaisema zaidi ya mara tano. Katika swala tano hamna swala kama hujamswalia Mtume. Unaposwali swalatu nawafil, swala za sunna, unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hilo tu, kama watu ni kumswalia Mtume, Mtume ametoa go ahead, ametoa nafasi siku ya Ijumaa, mumswalieni Mtume sana. Inawezekana hao wanaofanya mamaulidi na kufanya mabid'a, inawezekana siku ya Ijumaa hata Mtume wala hawamswalii. Subhanallah. Watu wanasema tunasherehekea mazazi yake. Tarehe 12 mfungo 6 imekuja kauli rajih ya kwamba ndio siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio siku ambayo aliyozaliwa. Bali katika ukisoma vitabu vya wanachuoni ni kwamba tarehe ambayo imetajwa na wanachuoni sana kwamba alizaliwa tarehe hiyo ni tarehe 8, wala sio tarehe 12. Sasa kwa sababu watu wanafuata watu wasiojulikana kwamba nani aliyeanzisha maulidi. Mashia wameanzisha maulidi wakiwa na malengo yao.
Malengo yao mengi tu, lakini walianzisha maulidi kwa niaba ya watu watano. Mtu wa kwanza kabisa ni kusherehekea eti kuzaliwa kwa mtume, lakini waliiweka siku ya kufa kwake. Sasa mtu akifa watu washerehekee au watu wahuzunike? Hilo la kwanza. Rudini katika vitabu vya wanachuoni msome vizuri. Lakini jambo la pili, ndugu zangu katika imani, ni kwamba wale mashia waliweka maulidi yao wenyewe kama Fatimia. Kwa hiyo wana maulidi yao kama Fatimia. Lakini pia sio hilo tu, wana maulidi ya Fatima, wana maulidi ya Hassan, wana maulidi ya Hussein, wana maulidi ya Ali. Kwa hiyo watu wamevamia tu, wamevamia bila kujua kwamba wanakwenda wapi, wanarudi wapi. Maulidi haikuwepo kwa mtume, haijulikani kwa masahaba, wala masahaba hawaijui, matabia hawaijui, watu wema hawaijui, mpaka maimamu wanne, Al-Imamu Abu Hanifa, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Shafi'i wa Al-Imamu Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhum hawaijui maulidi. Sisi tumeijua kujifunza wapi? Na sisi tunajinadi sisi ni Shafi, Sunni Shafi. Sisi ni Sunni Shafi. Shafi yupi wewe unayemfuata wewe ambaye Shafi hata maulidi haijui? Wewe unaisoma kwa misingi gani? Nani kakufundisha? Haturuhusiwi kumtukuza mtume zaidi ya vile alivyotufundisha mwenyewe. Watu waelewe hivyo na wamche Mwenyezi Mungu, kwa sababu wataulizwa kwa haya wanayoyafanya, ndugu zangu katika imani. Kisha baada ya hapo tunaingia katika swali nambari 32 linalosema hal ahlul kitabi mu'minun? Je, hivi wale waliopewa kitabu katika Mayahudi na Manaswara hawa ni waumini au la? Jawabu ni kwamba Mayahudi na Manaswara sio waumini, hata kama walikuwa wanafuata dini ambazo zilizotangulia, ambayo labda pengine wanadai wenyewe na kujinadi kwamba wanafuata dini aliyokuwa nayo Yesu. Lakini ukiangalia Biblia inavyosema na inavyomzungumzia Yesu, hasa katika haya maandiko ambayo yaliyosalia salia, manake Biblia yenyewe inarekebishwa kila mwaka, wazungu wanatoa wanachotaka na kuingiza wanachotaka, lakini kuna baadhi ya maandiko yanawafunga, hawawezi kuyatoa. Kwa hiyo ukiangalia katika ibada za Yesu ziko tofauti na vile ambavyo wanavyoamini wao, na iko tofauti na vile ambavyo wanavyozungumza wao. Hasa inatosha kuangalia tu hata sherehe hizi za Christmas zimepangwa pangwa tu na wazungu, lakini sio kwamba eti ni mafundisho ya Yesu, kwa sababu Yesu mimba yake iliingia mwezi wa 6, haiwezekani Yesu azaliwe kwa miezi 6, kwa sababu mwezi wa 12 na mwezi wa 6 ni miezi 6. Hiyo ina maana miezi 6 Mtume Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25 akiwa na miezi 6 au miezi 7, haiwezekani. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa alizaliwa akiwa kamili, na Biblia inashuhudia kwamba Yesu alizaliwa kamili, hakuzaliwa akiwa ni mtoto njiti. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wamepanga sherehe tu, wakabambikiziwa kwamba ndio siku ya kuzaliwa kwa Yesu, watu wakasherehekea wanavyojua. Kwa hiyo hawa si waumini. Hawa si waumini, na yoyote ambaye atakayefuata dini nyingine baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatumwa akatangaza Uislamu, akaelimisha Uislamu, huyo hawezi kukubaliwa. Mwenyezi Mungu anasema faman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yeyote ambaye atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, mafundisho yasiyokuwa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo hawezi kukubaliwa, na siku ya Kiyama atakuwa ni katika watu wenye hasara. Kwa hiyo ni dini batili, hazifai. Kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kusema kwamba waman yakfuru bihi min alahzabi fannaru mau'idahu, yoyote mwenye kukufuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu hawa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Na sio hilo tu ndugu zangu katika imani, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi sahihi ambayo ameipokea Imam Muslim kwa kusema walladhi nafsi Muhammad biyadi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la yasma'u bi, hakuna yoyote atakaye nisikia mimi Muhammad kwa ni mtume, nimetumwa na Allah, nikateremshiwa Qur'ani, nikatangaza Uislamu, yoyote min hadhihi al-umma, katika umma huu, yahudiyun, myahudi, wala nasraniyun, wala mnaswara, thumma yamutu, kisha akafa, walam yu'minu bi, hakuniamini, illa, isipokuwa kana min ashabi nar, mtu huyu atakuwa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtihani mkubwa. Hadithi sahihi kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullah. Mpenzi mtazamaji, umejifunza vitu vingi, tumezungumza vitu vingi.
Wallahi haya mazungumzo sio kwamba sisi hatumpendi mtume, mtume twampenda, lakini twajitahidi tusimame pale ambapo alipotufundisha. Kwa hiyo mimi nikupe ujumbe huu, simama pale ulipofundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka mtume, soma hadithi zake, kazungumza nini, kaelekeza nini, katufundisha nini. Tofauti na hapo utatafuta dini huko kwenye mibuyu, mambo ambayo yatakufanya uangamie. Tukutane tena mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine kitakachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.